Popote pale ulipo, karibu sana wewe ambaye unatutazama kupitia hapa Dream Online TV kila mara, na tayari umeshakwisha kusubscribe ama bado, hakikisha kwamba unafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Unaweza kuniita Kevin pia, alafu tukawa tuko pamoja sana. Najua utakuwa ni mmoja wa watu ambao unakumbuka situation ambayo kocha Sven Vandenbroeck ameondoka hapa nchini Tanzania, hasa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kipindi hichi ambacho Simba imeshapangwa katika hatua ya makundi na iko kundi A ikipangwa na Al Ahly, AS Vita na El Merreikh ya Sudan kwenye kundi hilo A, ambako kuanzia mwezi Februari mbivu na mbichi zitafahamika. Lakini mwisho wa siku pia tunaombea heri kuweza kushuhudia kile ambacho kila mmoja wetu anataka kuweza kukiona, walau kutinga hatua ya robo finali, kwa sababu kutinga kwa kwenye hatua ya makundi imeweza kuipandisha Tanzania hadi nafasi ya 12, iliyo inasababisha pia kama msimu ujao mambo yatakaa vizuri kuweza kushuhudia uwakilishi wa timu zipatazo 4 kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ya kombe la shirikisho timu 2, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika timu 2. Karibu sasa ni kujuze baadhi ya mambo mara baada ya kuondoka kwa Sven Vandenbroeck huko alikoelekea Morocco. Rabita ni moja ya timu ambazo pia kwa kiasi kikubwa zimempa kazi nyingine ya ziada ya kuwahitaji wachezaji wapatao wawili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa maana kocha Sven kuondoka kwake pia alitakiwa kuweza kuhakikisha kwamba anaondoka na wachezaji wapatao wawili. Unataka kujua ni wachezaji gani? Karibu sana tuweze kujadili kwa pamoja hapa. Huu ni uwanja huru ambao kila mmoja wetu ana nafasi ya kuweza kujadili kinaga ubaga kwa namna ambavyo yeye anaona inafaa zaidi, bila ya kuvunja taratibu na kanuni mbali mbali. Matokeo aliyoyapata akiwa Simba Sven Vandenbroeck ndio yanamfanya apate ofa kubwa kaskazini, ikadiriwa mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 23, ambazo sasa ni 50. Alikuwa akilipwa milioni 23 akiwa Simba, analipwa milioni zaidi ya 50. Kwenye dili hili ni kubwa ama ni kuwa Simba ipo kwenye ramani kubwa ya soka Afrika na inafuatia zaidi ama inafuatiliwa zaidi kwa sasa. Sio rahisi sana watu wa kaskazini kumscout kocha kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, lakini hii itawasaidia mpaka kwenye kuvutia wachezaji wengi kwenye kucheza Simba. Itapeleka urahisi wa Simba kwenye madili makubwa ya wachezaji na mikataba ya kibiashara. Licha ya kuwa Simba wamempoteza mwalimu, ila bado wana faida kubwa itakayopatikana kutokana na kocha kuondoka. Hii itafanya biashara ya wachezaji kufanyika kubwa sana, kwa sababu sasa kwa kumtazama kocha Sven Vandenbroeck utaona ni kwa kiasi gani itakavyovutia baadhi ya wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba na Simba kuamua sasa kuweza kufanya biashara. Inaweza sio ni wachezaji wa kimataifa pekee, lakini endapo pia hata wachezaji wa hapa nyumbani nchini Tanzania watafanya vizuri, basi huenda ikawa ni wakati mzuri kwao kuweza kununuliwa kwenye vilabu kama hivi. Pitso Mosimane ambayo alivyoenda Al Ahly kutoka Mamelodi Sundowns, watu wa kaskazini walitazama nini nguvu yake kikosi, na mpaka kesho wanapeleka ofa kubwa ya South Africa kujaribu kupata wachezaji wa Sundowns Mamelodi, na huenda Sven atapeleka mapendekezo kadhaa kuhusu wachezaji wapya. Huenda wachezaji wetu baadhi ambao ni Watanzania wakapata nafasi ya kwenda kaskazini na kufungwa ama kuweza kufungua ukubwa wa soka letu kutoka Tanzania mpaka Morocco. Bora, lakini bado naona ni win-win situation, japo kidogo kwa afya ya Simba itayumba kidogo kutokana na bench kuondokewa na mwalimu, na ni sahihi zaidi kama watampata kocha mwingine kutoka Ubelgiji kwa kuwa hawatofautiani sana, au wamlete kocha ambaye amewahi kupita Simba, kwa maana ya alishawahi kuwa kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa utaona ama tushuhudia kwa kiasi gani itakavyokuwa rahisi pia kwao kuweza kudeal na kucheza na hilo deal ambalo limeweza kuja kwa upande huo na kuwa katika upande huo, na kwa kiasi kikubwa pia kutengeneza moja ya taswira ya tofauti, kwa maana kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba na kwa kocha mwenyewe nazungumzia Sven Vandenbroeck ambaye kwa kiasi kikubwa pia utaona dili lake ni dili kubwa ambalo hata ungelikuwa wewe sidhani kama ungeweza kulikataa ama kuweza kulitolea nje kadiri ambavyo mambo Yangekuwa hata ingekuwa ni mimi isinge nikisingizia familia tu. Huu ilikuwa ama hapa Tanzania kwa upande wa Simba alikuwa analipwa shilingi milioni 220, alikuwa analipwa milioni 23 kumradhi kwa mwezi, huku wamempa ada ya kusaini milioni 170. Mshahara wake ni shilingi milioni 50, ikiwa ni zaidi ya nusu kwa mwezi. Ingekuwa wewe ungeacha hela hiyo? Sema tu ukweli, unapewa mara mbili ya unachopewa. Je, ungelibaki? Hayo ndo ambayo yangekuwa maswali ya kila mmoja, na huo ndo ungekuwa mtihani wa kila mmoja kujiuliza. Milioni 50 kama mshahara, na huku ukiwa ukilipwa milioni 23 kama mshahara wako wakati ukiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini dili ambalo limekuja sasa hivi ni kwamba anahitaji ama kuna ofa ya wachezaji wapatao wawili kutoka Simba ambao anataka kuwapeleka pale Rabat ya Morocco mara baada ya kuweza kutua huko, na hii ni kwa sababu ya kuendelea kulinda kile ambacho yeye binafsi anakitaja kama silaha zake za ushindi, mara baada tu ya kuulizwa kuhusiana na nini ambacho yeye angehitaji kiweze kufanyiwa kazi. Na kwa kocha Sven Vandenbroeck amesaini dili hilo la miaka miwili kuifundisha FAR Rabat inayoshiriki ligi kuu nchini Morocco. FAR Rabat ambao ni mabingwa wa mara 12 wa Morocco ilishika nafasi ya sita katika ligi msimu uliopita 2019 na 20, na imepita pia miaka 12 tangu imetoa ubingwa mwaka 2007 2008. Sven amechukua nafasi hiyo akiwa mbadala wa kocha aliyepita Berahim Talib. Mtaalamu ameenda kuwa karibu pia na familia, ndo kauli zinazotumika kila mahala, kila sehemu kuweza kuonyesha utofauti na kile ambacho kila mmoja wetu pia anaweza kukizungumzia na kuweza kuweka bayana pia kwa kiasi kikubwa kwa yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Utakubaliana nami kwamba Sven Vandenbroeck amefuata maslahi, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana mapema tu na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kutengeneza moja kati ya mnyumbuliko wa haraka zaidi na kuweza kuona nini kinachofaa kwenda kutengeneza moja huo na kutengeneza pia moja kati ya uwazi huo na kushuhudia kile ambalo endelea kuchukua nafasi. Nadhani pia FAR Rabat umepata kocha kwa maana zaidi, kwa maana kipindi hichi, huku pia yeye akifahamu jukumu kubwa alilonalo kwenye kuhakikisha kwamba majukumu kadhaa na lile ambalo kila mmoja wetu anaweza kulizungumzia, kwa maana katika moja ya majukumu yake ya sasa, kocha Sven Vandenbroeck ana kazi kubwa sana pia ya kutazama nini ambacho anatakiwa kukifanya kwa kipindi hichi ambacho amepewa klabu hiyo na kuweza kuhakikisha kwamba matokeo ambayo atakayoyapata yanaweza kuwa sehemu mojawapo pia kuendelea kutengeneza uwiano mzuri zaidi kwa upande wake. Lakini wakati huu pia ambao Simba hawana kocha mkuu, ambako mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Mulame Ghambi amesema kwamba jambo la kuondoka kwa Sven ni la muda mfupi, lakini Simba haijabadilisha wachezaji bali ameondoka kocha ambaye tunamleta ni yule yule mwenye uwezo wa mchakato. Tayari tumeanza harakati na orodha hiyo ya makocha 100 na imani tutampata ambaye tunamhitaji. Sven ametambulishwa rasmi huko Morocco, na taarifa za awali ni kwamba ziko ofa ambazo zinaanza kutumwa kwa ajili ya wachezaji kadhaa ambao Sven anawahitaji kutoka Simba, na ni kwa mujibu wa uongozi sasa wa klabu ya FAR Rabat ambayo na wenyewe itabidi mtumie kocha huyo kuweza kuwapata baadhi ya wachezaji, lakini wamemwambia ataje na aeleze aina ya wachezaji atakaokuwa akiwahitaji. Hapo ndipo ambako kwa kiasi kikubwa pia pamekuwa na kazi ya ziada, na yeye amehitaji wachezaji kutoka nchini Tanzania, hasa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kitu ambacho kila mmoja wetu anasubiri kuweza kukisia kwamba ni wachezaji gani Sven anawahitaji kutoka Simba, na mwisho wa siku pia kuweza kuweka bayana kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi popote pale ambako tupo na tunaendelea kuwepo kwa hivi sasa. Mimi naitwa Kevin Novat. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali na ambazo pia zinaweza kuchukua nafasi kote nchini Tanzania na nje ya Tanzania katika anga la kimichezo, na bado tunaendelea kujuzana pia yale ambayo yamechukua nafasi. Endelea kuwa nasi, hakikisha kwamba una subscribe kama bado, na kama tayari nikwambie endelea kuwa nasi.